Le premier est nommé à la fonction des commandants adjoints chargés des opérations et renseignements au sein du commandement de la 33e région militaire, le général de brigade Gasita Mokondo Olivier, matricule 174 96 76 151 45. Article 2. Sont abrogées toutes les dispositions antérieures contraires à la présente ordonnance.
Na ndugu zangu, karibuni sana. Nafikiri kuna jambo muhimu ambalo tunatakiwa tuzungumze leo mchana. Kuanzia asubuhi Uvira imekuwa katika mazingira ambayo sio mazuri, na ni baada ya wazalendo kuweza kusimama na kukataa uwepo wa Generale Gasita Olivier. Gasita Olivier tokea jana kikao cha kilifanyika cha wazalendo na majeshi ya FARDC wakakubaliana kwamba huyu jamaa wamrudishe alikotoka. Hatakiwi kukaa hapa Uvira kwa sababu ni moja kati ya makamanda ambao walisababisha kuanguka kwa Bukavu na mantite mengine. Sasa kuwa nome kwake kama vile observance, yani mweko charge na operation pamoja na renseignement mu 33e region militaire ambayo anachukua nafasi ya kulinda Uvira na mantite mengine Fizi na sehemu zingine. Tunaona kwamba hii itakuwa ni hali ngumu sana, na ndio maana leo Uvira imeshinda ikiwa iko baridi, iko baridi kabisa. Tulizungumza na wazalendo na moja kati ya wazalendo ambao tulizungumza naye ni James Fiekadui pamoja na General Mika, Kamanda Mika akiwa ni msaidizi wa Makanaki, na pia tukazungumza na mashirika ya kiraia. Bwana Mafikiri ambaye ni mratibu wa shirika la kiraia wamesema kwamba kuanzia kesho na kuendelea Uvira hakutakuwa kazi yoyote ile, yaani wananchi wa Uvira wasifanye shughuli yoyote ile kuanzia kesho mpaka siku Olivier Gasita General wa FARDC ataondoka hapa. Na gisi tunaongea hapa sasa hivi iko hapo Uvira na iko ku Hotel Suzana maeneo ya Kuzone. Bali mrudisha Burundi jana busiku tena akarudia. Donc hii hali inatia wasiwasi kwa wananchi, inatia wasiwasi kwa wazalendo kwamba huu bwana hahitajiki hapa. Shida ni kwamba wanahofia anaweza kusuka mipango ya kuanguka kwa jiji la Uvira, na ndio maana hali ya leo Uvira iko matata sana. So nitawacheni tu muweze kuona jinsi hali ilikuwa Uvira, kisha mengine zaidi tutasikiza kwenye habari zetu za moto za asubuhi. Lakini kikubwa ni kwamba leo hii Uvira imeshinda hivi na kesho pia itaendelea kuwa hivi hivi mpaka Olivier Gasita aondoke Uvira. So tulitembea kuanzia maeneo mbalimbali. Kamanda ambaye yuko hapa Uvira aliweza kuongea na wazalendo akiwaonyesha jinsi nini kitafanyika, kuambia mtulie, mnajua mipango ya kijeshi naenda hivi na hivi na hivi na hivi, lakini sawa, tutafute mekanismu ambayo tutafanya ili huyu bwana aondoke. Yote kwa yote ni sawa, ila raia hawataki huyu bwana abaki hapa. General Gasita Olivier hatakiwi kubaki hapa Uvira, raia hawataki na wazalendo pia hawataki. So tuone jinsi mambo yalivyokuwa. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga ndio ambao tumeshindia leo hii kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na kwenye mitazamo ya wananchi tutasikiliza tu jinsi mambo ilivyokuwa kwa hapa Uvira. Mengine tukutane asubuhi kwenye habari zetu za moto. Aondoke hapa, hatutaki kumuona. Naona kuna magari yanakuja kule. Kama ndio wenyewe wanaenda kwa tuko wote mpaka afike Burundi, arudi kwao. Ya, nafikiri ndio. Iko sawa.
Wewe mnakuya tuona, rudia kwanza. Ndio, Wende kwanza, wende kwanza, wende kwanza.
Uliniambia mimi na kama nani na mimi niko nani?
Sawa.
Msafara.
Wende kwanza. Sawa.
Tomboro. Hizi tunavyoona ndio huyo hapa wanaanza kumrudisha kwao. Kongomani hawataki Wanyarwanda. Ndio huyo hapa jinsi tunavyoona msululu ya wanajeshi kizalendo na FARDC wanamshindikiza kurudi kwao. Jinsi tunavyoona mtazamaji wa Dream Media DRC, jinsi tunavyoona.
Kwao. Jinsi mnavyoona wanajeshi wa kizalendo na huyu, jinsi mnavyoona, tunaona ndo hawa Jenerali Makanaki Tombwe wako hapa kumsindikiza DRC. Jinsi mnavyoona Jenerali Makanaki Zalendo.
Iko wapi mgeni? Unakuya bila. Unakuya bila.
Baba, nakwambia nini
Raia ya Uvira inataka ijue nini kinaendelea mpaka sasa.
Shida iko hapa kwa raia wetu, inafahamisha kwamba tumepata mshtuko kusikia wametuletea adui wa maendeleo. Yule alikuwa kiongozi Bukavu, alisababisha mji wa Bukavu yanguke, sababisha mji wa Kavumu anguke. Yeye amefika Luvungi akaambia watu wamebadili hatua, wafanya mitingi kwamba M23 imeingia, hakuna tatizo. Tunashangaa leo banatuletea yeye hapa Uvira, maana kuwa observant. Sisi wazalendo tumesha kufa sana juu ya nchi na tutaendelea kukufa ajili ya nchi yetu. Tunaomba serikali iondoe huyu mtu arudie sehemu ametoka. Kwa mbali.
Walisema jana kwamba alirudi.
Hamuna ile ilikuwa kudanganya wa raia wasipandishe emotion, hakurudi kwa na kukonfirme kama iko.
Na mnachukua maamuzi gani kama wazalendo?
Neno la mwisho tunaambia raia ibaki nyuma yetu. Hakikisha amekwenda kweli.
Asante sana.
Mjini yetu hii.
Yeah.
Panuaka wanapanuaka soda mkutana cha nani.